Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuja mbele yenu kwa muda huu ili kwamba tupate kuongea katika saa hizi za magharibi. Nikwambie tu kama ulishinda namna gani mahali pote ambapo unapokuwa, ulishinda namna gani nyumbani mwako, ulishinda namna gani huko na huko, mahali pote unapokuwa ndugu yangu, ulishinda namna gani? Sisi tulishinda mzuri hapa kwetu mjini Goma, tulishinda kwanza hivi, lakini ilikuwa ni siku ambayo tulikuwa na salongo yenye ilikuwa spéciale, na hapa kabisa kumeendelea kuwa vitendo ambavyo havifurahishi roho za binadamu. Na hapa kitendo kimoja kisichofurahisha roho ya binadamu, M23 inasema inataka kata macommunes mu ville ya Goma. Tuko na commune mbili, commune ya Karisimbi na commune ya Goma. Sasa wanasema wanataka kufanya Mugunga nayo ikwe commune na kule Manyiragongo ikwe macommune. Sasa tunataka tujiulize, eske Mugoma munaweza toka commune ngapi? Hapa inaonekana kabisa watu ambao wajue histoire ya Goma wala watu ambao wajue Goma jinsi ilivyo, njo ambao wanaweza kupiga mikono, wanafurahi aseme nao wanakuwa na commune. Ile ni ujinga na ni kutokujua na kutokuelewa. Asante sana. Siko mimi peke yangu, kama vile mnajua, niko pamoja na ndugu Patrick. Acha niseme awasalimie.
Jambo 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 famille Holly Officiel, na wasalimu kutoka Goma. Ni mimi mpendelevu wenu ndugu Patrick kutoka hapa Goma.
Ndugu Patrick kutoka Goma, tuko hapa kabisa tukikuwa chonjo kabisa leo. Patrick, uliviona na weye gouverneur wa M23, gouverneur banamuita Erasto Bahati alifika kule Mugunga kwenda kuongea pamoja na population ya Mugunga kwa kuwaambia ya kwamba nao wanakuwa na commune yao. Eske réellement unaona hii commune ya Mugunga inastahili itakuwa inaitwa commune ya Mugunga?
Bon, gisi tunakomala, nyie muko wazee wetu wenye tunakomala Mugoma, munatuona gisi tunakomala na shikisi tunajua kwanza kama Goma iko na commune zetu mbili, tunaya commune de Goma na commune ya Karisimbi. Sasa kitu kya kujiuliza, ile commune ingine ya Mugunga ni objectif gani? Atuye motivation gani biko ndani? Lakini tuko naangalia, tuna analyser tuone kwenye hii maneno tafikia, ili tupashe toshe ma conclusion. Mais gisi tunaona bitu sione vitu vyenye biko clair pale kabisa.
Bo, unaona kama aba batu c'est comme si banapenda kuongeza commune juu ya franga za mandoa eh? Na ile mafranga ya babiwanja baangalie kama banaweza tosha mafranga ya mingi, puisque commune inakuwa na rapport ya kabambi sana kwa kutafuta franga, sababu hawa wa vijana wa M23 wao kazi yao ni kutafuta franga. Ukiangalia mumasoko yote gisi biko wanalipisha franga kungufu, c'est comme si biko sa vile watu wanataka hama sasa, abapendi ubakie na deni yao. Unaona kama ile ni balisha ujisha biwanja yote ya leta, balisha bomola ma institution za leta na kujisha mabiwanja kabisa sana. Sasa banasema no, inafaa tufanye commune ingine ama tuongeze zingine macommunes hata mbili wala tatu juu tuvimbishe mfuko yetu, tutoke na tushavimbisha mfuko juu ule mwenye batatia pale sa vile bourgmestre wa commune atakuwa anaingiza na
Na atapana rapport. Bon, ile ni avis na ni réflexion yenye iko raisonnée parce que commune iko source nyingine ya revenu par rapport na mataxe na zingine masuivi. Ile ilikuwa avis yako na mi avis yangu yenye mina raisonner ile effet ya kusema seme banapenda bacréer yengine commune, mie mina waza ni boga.
Jua nini nawaza ni boga? Parce que plus étendue iko kusakisile maquartier za Mamugunga, parce que ni fasi kwenye abacontrôler fasi ya kule Mamugunga njo koko atokea manani ma tentative zengine, ma revanche za population.
Matentative,
Sa gisi hapa jana tuliona bale ba jeune bana jirevanche nabo juu ya protection yao, parce que mimi naona ile kupenda ba tie nani Mugunga kukwe ingine commune, niliona ni sagisi biko napenda ba ofie boga yabo yenye biko nayo, parce que contrôle na maîtrise ya terrain yote abaya inani vile kisu nasema franga kiuchumi iko na boga nayo iko parmi ile makozi banapenda banani.
Et donc Banona tukitia commune pale kutakuwa na polisi, kutakuwa na basoda watakuwa yuko pale kuchunga commune. Alors bali ile maattaques zenye zitakuwa zinakuya banakuwa na zika karibu.
Banaziangalia de près.
Bo ingelikuwa idée mzuri, lakini ni juu banaifanya mu niveau ya bubandi. Njo vile mimi naona banabifanya mu niveau ya bubandi, sababu abiko constituel mu constitution ya Congo kama Goma itakuwa na itaongeza zingine commune.
Sona ili ina ni hiyo yenye panasema ni gisi mimi naona kwa kuanalyse ya binafsi pale njo gisi binanzaka. Mie nahofia sana ile plan ya balkanisation yenye tunasikiaka wanasema ikikuwa sasa mu matendo, kitu kime nahofia sio kama
Normalement njo njia ile, njo njia ya balkanisation, puisque déjà ukishaongeza macommune, kesho utaongeza na ku province, unaenda na kata déjà unakiatia présidence.
Ndio.
Donc ni ile sasa unaona kama ni sawa vile biko banapiga ngumi mumai juu ya nini? Balisha signer bo peke doa, balisigner kama banapasha toka mu ville ya Goma na bakasigner amani kurudia Mukongo, na revendication zabo zilisikilikana, bakabambia hakuna shida, ifo munakuwa munatoka kwanza mwele nafasi. Na déjà signature finale ya bientôt itakuwa entre ba président bawili wa Rwanda na wa Congo, bataenda Ameriki, Washington, mbele ya Donald Trump, bafanye signature mbele ya Donald Trump kuleta amani. Jana tuliona signature ya Rwanda na Congo kwa kusaidiana ku vitu vya bukungu, donc uchumi, Économie, aha, économie.
Uchumi na uchumi. Économie.
Unaona kama déjà pale kunakuwa kitu yenye inaitwa kutumika pamoja kwenye économie, mkichangia mawazo kwa kupandisha économie Rwanda na Congo, inaonekana saa vile kunakuwa ka masemi kamoya hivi kenye kiko katikati. Sasa tunajiuliza eske réellement M23 iko inabikamata wala ile Rwanda munafiki? Inawezekana politiki ni munafiki. Problème inakuwa ni muroho na nyuma ya ile signature mawazo ingine unaweza kia kutana Rwanda inasema no, mimi naona faida yangu kungambo ya économie, M23 mtoki. Sasa ile commune yenye balisha tia itakuwa iko na faida gani?
Asante sana, asante sana juu ya ile sujet ya nani ya signature ya économie mwizile nchi mbili. Sasa mi nasikia signature nakuwa, eske grand bénéficiaire mwile signature haiko Rwanda? Njo question yenye niko najiuliza na mie kufatana na analyse juu vitu gisi vinaende tournure ya hii situation ya ku est ya pays yetu gisi inaendelea mu sens ya mubaya contre Rwanda. Alors gisi mimi naona na gisi mimi nawaza, mimi naona hii njia yenye Rwanda inakamata ipite nyuma kitoto yake ya M23 ni source ya kudanganya watu, ya kuonesha kama yeye haiko mubili. Pourquoi mimi nasema vile? Parce que tournure ya vitu haifavoriser tena Rwanda ku plan politique, parce que Rwanda inasubir sai ma sanction, même si bantu tunasema seme batoshe ba soldat yao, parce que tunaya ndio biko. Mais kitu ke tunajiuliza, jua nini nchi mbili ziko mu hii conflit banasigner tena ingine mapatano ya uchumi? Mimi naona mapatano ni gisi ya parapluie ya couverture ya nani ya Rwanda mwi maneno, parce que banapenda baoneshe kama abiko nyuma ya nani ya M23.
Bo, mi sijue, Rwanda ndio inajua ile na population nayo itatuambia, ama ba auditeur betu nabo bataandika batuambie eske Rwanda iko na bénéfice gani mwa hii uchumi ambao wana signer na gouvernement ya Congo, si vile? Kisha tena batatuambia batuambie eske réellement banayona ye ile signature ya Congo na Rwanda. Bo, kitu ingine ya pili ni kujiuliza tu eske hivi vitu bitaisha namna gani? Eske kutakuwa vita Amerika itapigana na M23?
Mie kusema kutakuwa vita ya Amerike kupigana na M23, mie sione kama ni ya maana sana. Jua nini mimi nasema vile, je m'explique. Tuko kwanza na armée, tuko na armée yenye inapashwa pigana vita. Sasa kenye tunapenda shi, tunapenda njo tugombane vita mu manormes zenye communauté internationale inatia, paske vita tuwezi gombana vita kiolela.
Ndiyo. Ndiyo.
Tunaweza wazia aseme o FARDC ni ya ovyo, kumbe mwenye anawaza FARDC ni ya ovyo ni mtu mwenye aijue niko najidanganya. Paske tukifatana na hii miaka yote yenye tulikuwa nagombana, hatukuwa na autorisation ya kufanya offensive. Ukigombana na mutu kishoko mu défensif tu, ye atakuattaquer, iko na kuattaquer tu, uko na tendance ya kujiprotéger tu, msansa kujiprotéger unarudia tu nyuma. Sasa wakati tunagombana mu nani sens na nani na volonté gisi vita inapashwa pitikana kufatana na communauté internationale, shie peke tunawezi piga ile vita na M23 tunaitosha bila tu signature na kivita, parce que tuko na armée ya kabambi nenye inapashwa bifanya.
Ndiyo, vita vita inakuwaka na manormes zake, na unajua kama nyuma ya zile normes kuko opinion internationale. Kama unafanya makosa mu normes za vita, opinion internationale inakupatiaka sanction na inakufunga. Sasa njo unaona Congo iko naende ile malignes zote juu ikifikia pale kwenye banawapatia autorisation ya guerre. Tunashukuru sana kabisa watu wote ambao wanaendelea kutufuata. Ni mimi wenu Kolomboka pamoja na mpenzi wenu Patrick kabisa, ambaye tuko naye hapa kwenye studio yetu ya Holly Official, na hapa kabisa tunawaambia ya kwamba leo unaweza ponda subscribe yako kwa wingi, tuko na besoin ya 10 millions.
Ndio, c'est possible, c'est possible.
C'est possible. 10 millions. Si tunatafuta 10 millions.
Nini donc c'est possible. Milioni.
Tuko 12 millions déjà. Tuko na besoin ya 100 millions. Aha, tuko na besoin ya 100 millions de personnes kusubscribe. Ile kujiabonner ni mzuri sana kusudi ukuwe unapata mainformation zetu ata kwa wakati tena sana kabisa. Mbele ya kuingia mpage de sport, tubambie kama leo tulikuwa mu commémoration ya Genocost ambayo kabisa ni kukumbuka wandugu zetu ambao waliotendewa kitendo kibaya cha ugaidi na mauaji ya kimbari, tena dans le silence, kwa kunyamanza. Hii Genocost ilikumbukwa leo rasmi na mkubwa wa nchi Felix Antoine Tshisekedi, yeye hapa ku Palais du Peuple na kule ku Memorial walifika wakaongea pamoja na taifa yote kupitia chaîne mbalimbali na televizio mbalimbali kama vile mlivyoviona. President alikuwa pale na bibi yake, walikuwa bien sana. Bo, lakini kitu kilinifurahisha antuka banajenga fasi ya memorial ya mzuri sana.
Bon, tuliona ku télévision nationale na zengine machaînes, tunafurahi nani mwaka yenye gouvernement nakamata décision ya kutia malalamiko yao ku niveau ya communauté internationale juu ya génocide yenye kuwa napitikana mu Congo, juu ya maintérêts ziko économique, batu banakufa mais lakini hakuna mutu yoyote anabiongelea.
Njo ombi yenye Kongo ayo iliitia mu niveau international, inasema no shie kinye tunataka tu tunataka kabisa Mubione, mubisikie, mubifanyie nanye matendo na justice ifanyike. Hakuna kitu kingine kenye Kongo inalomba, inalomba justice ya hii miili ambayo imelala pale. Na niliona banasema Kasika, banasema Katokoto, eh? Katokota, banasema Mwenga, Kamituga, eh?
Na Mwenga, Kamituga, Mafasi yote.
Mafasi mingi sana ambayo Goma na
Goma, Lubero, vitu vyetuliona Kishishe, batu banakufa pa dernièrement.
Kishishe, banasema Kishishe kabisa, batu walikufa dernièrement yote banasema iko combien de morts?
Po inafika plus de 6 millions de morts, muko batoto, bamama, bababa na déplacement massive ya population na ubakaji kwa wamama na wadada.
6 millions de morts benye banalala pale kabisa. Hii ni mauaji ya kimbari na tunasema Mungu awapokee pema Pema peponi.
Pema peponi.
Asante sana wandugu wapendwa, kama vile mnavyoona, mnavyojua, ni sisi tuko hapa Kolomboka pamoja na Patrick. Ile saa yenu njoo hii ambayo kabisa ni muda mzuri kabisa ya kusikia kile ambacho tutakuwa tukiwa ndani kabisa. Na hivi wazalendo wao wanaendelea tu na kazi yao ya kupigana kabisa katika Nord na Sud Kivu. Hapa kwa saa za saa 4 za usiku tutawapatia habari jinsi gani wanaendelea kupigana, lakini tunaona CHAN ni CHAN CHAN inaenda kuanza kesho.
Asante sana. Leo njo CHAN naanza leo, njo ilikuwa journée d'ouverture. Njo CHAN ya kwanza yenye inakuwa organisée fasi tatu mu pays tatu mu histoire. Iko organisée Kenya, Uganda na Tanzania. Sasa ndugu nani Kolomboka, nilipenda nikuulize CHAN ni nini? Unasikia nini mu CHAN?
Ah, CHAN bo kungambo ya CHAN mimi nasikia kama ni ile maéquipes zinazotendeka mu mainchi zinayotumikia mu mainchi zao, aina wale ba pro bakutokea nje.
Asante sana, asante sana.
Bajoueur ya kutokea Ndio vile mina wazi.
Kumbe na ndugu Kolomboka ni sportif mkubwa, anasema kweli. CHAN ni compétition ya mapays yenye nakamata bale bajoueur benye bana évoluer tu mu pays bila kuvuka ma frontière. Ndio yenye naanza leo. Première journée itaanza leo na saa 4.
Saa 4 mwere yetu ya hapa.
Tanzania, Ya Goma. Tanzania inacheza match ya kwanza na Burkina Faso, ndio journée d'ouverture. Sasa shie bakongomani tutaingia kesho na saa 8 za mchana.
Tutacheza na équipe gani?
Tutacheza na Kongo, tutacheza na nani?
Kenya.
Na Kenya. Asante sana. Kongo tutacheza na Kenya. Tunapatikana mu groupe A, Tuko pamoja na Kenya, Maroc, nani ile nani
Tuko mu groupe A. Nini?
Kenya, Maroc, Congo, Zambie na Angola.
Congo, Na Angola. Antuka ni mzuri sana, munasikia nyinyi peke kama kesho tuko na match na Kenya. Kenya haiwezi tupiga.
Bo, football hawaicheze kwa mdomo. Football ni mterrain.
Hapana, iko kwa mdomo.
Mais tuko na chance za mingi za kugagner, mais kitu kitakuwa nguvu sana kushiba Kongomani.
Unaona-
Tunachezea kwabo, biko mbele ya public yabo. Bon, haitakuwa facile sana kushie. Mais tuko na expérience ya mingi mwile ma compétition parce que tuko parmi pays ya kwanza zenye ziko na coupe mingi munani mu CHAN.
Gardien mwenye iko classé kesho ni mtoto wa Goma.
Ni mtoto wa Goma, alicheza équipe ya Goma, alicheza Bukavu, bamingi banamjua. Jackson Lunanga sai anacheza nani Kinshasa mu DCMP, mais ni mtoto wa Kivu ule.
Mtoto wa Kivu. Maanake ni kusema batoto ya Kivu na nyie
Bo, ni kitu ya kufurahia, ni kitu ya kufurahia sana.
Jo, Unamwona?
Tunaangalia gisi inchi na shi natukumbuka, ressortissant wetu mu équipe nationale.
Ha? Unaona gisi Anavala Anavala jezi ya Kongo kabisa ya butamu, mtoto wetu huyu naye. Lakini tunaona kuko na wengine ambao biko hapa kabisa, sa vile huyu numéro 10 angali petit.
Busuna CHAN wanapatia nani, ni génération mupya, wanapatia chance kila mtu mwenye anajua apite mbele. Basi tuangalie Siku ya kesho kama itakuwa tutawaletea habari zote kuhusu équipe nationale yetu.
Antuka na liste tutaleta Na liste, nawaza tutaleta na liste ya batu wenye batacheza siku ya kesho, ni vile.
Ndio.
Asante sana wandugu wapendwa. Kwa wakati ambayo ingali katika channel yetu muda huu, tukiwaambia tu kama kesho muikale kuma télévision yenu, lakini mujilinde kutembea usiku juu inaona vitakuwa vya usiku, eh? Tujilinde kutembea busiku sababu atujue gisi mambo iko, eh? Balisélectionner maliste ya danger.
Bon, ilikuwa sélection ya 26 kama sijidanganyi.
Eh? Ya 20 combien tone ni 23, 26. 26 kuko balitokea ini Bagardien.
Ni ba gardien ko ba gardien Ba DCMP, ba Maniema Union, ba Don Bosco. Donc ni bale ba joueur benye bana évoluer mu championnat local yetu.
Kisha tuko na Badéfenseur balitoka mu Mazembe, bengine balitoka mu Vita Club, bengine balitoka wapi?
Mu Lupopo.
Mu Lupopo.
Les Aigles du Congo njo équipe yenye ilibeba championnat ya première division ya Congo.
En tout cas, les Aigles du Congo. Na hapa mu AFC Manyema.
Maniema Union.
Inyo Manyema nayo inakuwaga danger bwana. Lakini huyu yeye wetu alitoka mu DCMP ya Goma.
Mu DCMP. Ya Kinshasa.
Ya Kinshasa.
Alicheza ni mtoto wa Kivu, alicheza mu équipe za Nord Kivu, za Bukavu, alicheza za Goma. Hivi talent yake namfikisha Kinshasa mpaka anafika
Bataka nabo balitoka Manyema, wengine balitoka mu Ange Vert, unaona kama hivi ndio vya mzuri kwenda na kamata kamata mu ma équipe zote munachanga fasi moya, ni kitu ya mzuri sana.
Ange Vert.
Ba meilleur joueur, ba meilleur buteur ni mzuri sana. Ni mimi wenu Kolomboka, leo ni manjonjo na nyipeke mumesikia kama leo ni manjonjo, na nikiwa pamoja na ndugu Patrick hapa kwenye antenne yetu ya Holly Official. Basi tutakuwa tena na wewe saa 4:30 za leo usiku.